Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy pamoja na ALIKIBA, lakini pia tupo na mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa ALIKIBA. Mashabiki wa WCB wenyewe kidogo watawasamehe hawa timu ALIKIBA pamoja na timu Harmonize kwa kitu ambacho Harmonize ameamua kukifanya kwenda kwa King Kiba, kitu kikubwa sana. Na watu wengi wa Tanzania vilio vyao vimekuwa ni kama hivi, wanalia wakitamani kuweza kuona wasanii wetu wakiwa na umoja na wakipendana kwelikweli, wakiwa peace, lakini haya mabifu ambayo yapo yaishe, maisha yaweze kuendelea. Ndio maana baada ya kuonekana Rayvanny pamoja na Harmonize Siva wako peace, watu wengi waweza kufurahia wakasema kwamba yes, hiki ndio kitu ambacho tunakitaka ili muziki wetu uweze kukua, lazima haya matabaka yasiwepo. Mara mimi timu Kiba, mara mimi timu Harmonize, mara timu Rayvanny, timu Mondi. Haya mambo yakiwa hayapo, basi muziki wetu utafika mbali zaidi. Lakini haya tukiendekeza mabifu yasiyokuwa na maana, tusitegemee muziki wetu kukua. Tusitegemee siku moja muziki wetu na sisi utafanana na watu au wasanii wa Nigeria, kwa sababu ya mabifu ambayo tunaendekeza. Badala ya kuwa peace, tunaendekeza mabifu yasiyokuwa na maana. Sasa Harmonize bana, yeye ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram video akiwa anasupport na kuimba wimbo wa ALIKIBA Mahaba, wimbo wa King Kiba. Ni kitu ambacho ni kizuri by the way, kwa sababu inaonyesha juzi kati niweza kuona video moja hivi, alikuwa ni Davido akiwa anaimba wimbo wa Burna Boy. Unaona ni jinsi gani wao wanasapotiana, mabifu yale hayapo tena. Yaani kwamba eti mimi, kila mtu anajua, unaambiwa keki ya taifa ni kubwa sana, kila moja anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Usitengeneze chuki, usitengeneze eti nikimsapoti ALIKIBA atapata pesa na mimi nitakuwa chini. Hapana, kama umeandikiwa utapata, utapata tu. Hata kama usipomsapoti, ukimsapoti, kama Mungu ameshakuandikia utapata, mimi naamini utapata tu. Sasa Konde Boy ameweza kushare na sisi video, hebu tuangalie kwanza video. Alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Konde Boy kuonekana akiimba wimbo wa ALIKIBA Mahaba, akimsapoti King Kiba, akionyesha wimbo anauelewa kwelikweli.
Tamani kuwa single ila na upwiru unakabako nchiwe vifunda wanaume wananitoa roho. Tamani kuwa single ila na upwiru unakabako nchiwe vifunda wanaume wananitoa roho.
Kama tu kuangalia, unaona mwamba anavaibika na hiyo ngoma, anavaibika na ngoma ya King Kiba. Ni jambo zuri sana kwamba tunasapotiana. Ndio maana hata ALIKIBA pia siku ya juzi aliweza kutoa listi ya wasanii ambao nyimbo zao anazikubali. Kina Diamond wamo, Rayvanny wapo, kina Harmonize pia wapo. Kwamba ni miongoni ya nyimbo ambazo huwa anasikiliza ya Diamond ikiwa ni ile African Beauty, nyimbo ambayo anaipenda kweli kweli, anaipenda ALIKIBA. Kwa hiyo manake Diamond pia tunaweza kuona kuna kipindi cha nyuma aliweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram wimbo wa ALIKIBA, anasema kwamba yeye ni ule wimbo wa asali ni wimbo wake pendwa. Kwa hiyo wanaonyesha ni jinsi gani ambavyo sasa hivi taratibu zile chuki za kuanza kupostiana nyimbo zao zinaenda kuisha taratibu. Harmonize akishare nyimbo ya ALIKIBA, lakini pia watu wanaenjoy kuona Harmonize kafanya hivyo. Wasa kwamba Harmonize akiimba Mahaba ya ALIKIBA, wasa kwamba bongo wasa kwamba siku nakuaga unamposti mara okay. Wasema jamaa ana matukio sana mpaka la ese. Harmonize kila siku hapoi, matukio ni mengi kweli kweli. Yaani akifanya hiki anahamia kwenye hiki. Konde Boy mimi namkubali sana kwa mambo yake ambayo anayafanya. Mzee wa kupenda milima huyu anapenda sana kuongelewa. Ameamua akimbie kwa ALIKIBA tena ili azungumziwe. Harmonize tunamjua ni mtu wa kiki, ni mtu wa kutafuta attention. Yaani hana kingine cha ziada zaidi ya kutafuta kiki na attention tu. Sema mzee wa kupenda akitonga huyu. Da, mwamba anahekeka huyu jamani, hapoi. Yaani kila siku anafanya matukio. Akiona azungumziwi anatafuta kitu cha kufanya ili aweze kuzungumziwa. Harmonize anapenda sana kutrendi. Wasema kwenye upwilu Harmonize ametumia hisia kali sana. Wasema anatafuta kumzima Zuchu lakini wapi? Ni watu wana mambo kwamba Harmonize kuonekana anasikiza nyimbo ya ALIKIBA basi anapambana kuweza kumzima Zuchu. Zuchu akiwa ametoa ngoma yake nyingine tena Naona sasa hivi Zuchu naye hataki kupoa, ameshaamua kazi juu ya kazi, yani bampa tu bampa. Kwa sababu anatafuta kumzima Zuchu yule wapi? Acheni wivu nyie. Sasa Zuchu naye ni wa kuzimwa, yule ashakajizimia toka zamani tu. Wasema mbona sijamsikia akiimba? Wasema hivi huyu Harmonize na Makalio kuna siri gani? Mbona napenda sana Makalio. Wasema Upwiru ndo umemfanya Rajabu aimbe wimbo wa Kiba na hakuna kingine. Wasema huyu kijana hata kitakachomuua hakijui mwenyewe. Labda atakuwa ni Makalio ambaye alisema kwamba yeye na Makalio ni vitu viwili ambavyo hatakuja kuviacha. Kaimba kwa hisia sana kwenye Upwiru jamani. Midomo ishazoea kuvuta. Mwangalie tu midomo ilivyopauka mwamba. Yani inaonekana yeye kuvuta ni sehemu yake ya maisha. Basi kama midomo ishazoea, okay. Basi kwamba hatuna noma sisi watu wa Konde Gang, sisi hatuna noma kabisa. Tunaimba nyimbo zote hata kama ni ya huyo bosi wenu Diamond, tutaimba tu as long as itakuwa ni nzuri, sisi tuna support. Ni watu ambao hatuna shobo, hatuna roho mbaya kama nyie. Wasa kwamba napenda sana Konde Boy, the way jinsi hataki kupoa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mtu mmoja jana alisema kwamba wasanii wa Tanzania wanaonekana kupoa sana, yani hawana matukio yale ya mara kwa mara ya kuzungumziwa, na hicho ndio kitu kinafanya waweze wasitrendi kwa muda mrefu. Laiti kama angekuwa ni watu ambao wanakuwa wanafanya matukio kila siku, basi ingekuwa ni safi safi. Lakini kwa sasa hivi wao mwili akili yao kuwekeza kwenye kutengeneza attention na kiki hawataki. Mwisho wa siku sasa kinachokuja kutokea ndo hizi mambo za kupotea kwenye mziki, kwa sababu siku hizi mziki unataka kila siku uzungumziwe, kila siku uwe unaongelewa na watu. Sasa ukiendelea hivyo ukawa kimya ukitegemea nyimbo zako ndo zitakubeba, utapotea. Ndio maana Konde Boy yeye anakuwa ni mtu ambaye anakuwa anabadilika badilika, leo anafanya hiki, kesho anafanya kile, akiamini kabisa kwamba nisipofanya hivi kuna hatari ya kupotea. Anatafuta kiki, ana mara anaposti hiki, anaposti kile, atakuja anaposti hata Chantel akimpongeza kwa kuolewa. Hashindwi. Konde Boy hashindwi kabisa, kwa sababu anajua kwamba nikifanya hivi nitaendelea kuzungumziwa na watu, ataongelewa na watu zaidi ya mmoja, kwa maana yake nitakuwa nimerudi tena kwenye trending. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anajua kuseti mipango yake vizuri sana, anajua kuchanga karata zake vizuri kwenye mziki huu wa Bongo. Ameshajua Watanzania wanataka nini, Wabongo wanahitaji nini na kipi hawakihitaji. Kwa Harmonize anaishi kwenye njia zake ambazo yeye anajua hapa mimi nikifanya hivi natoboa. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapata nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya tukia makingoni unagusa mara moja, maana yake utakuwa umeturn on notification, kila nikupostia unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Ja akibless tena. Ciao. See you once you see me.